Kwa kweli inashangaza kwamba wanaume na wanawake wameishi pamoja kwa miaka maelfu, lakini bado kuna mambo hawayajui kuhusu wao wenyewe. Ni sahihi kwamba wanawake wanatambua kuwa wanaume hujibu kutokana na mvuto wa nje na hutumia uelewa huu vyema kabisa. Kile wanawake wengi hawakijui hata hivyo ni kuwa kwa kawaida wanaume hawabadiliki. Wanachukia kuuliza maswali na sio pasua kichwa kama walivyo wanawake. Wanawake wengi hawaelewi kuwa wanaume hawahitaji au kutaka kujadili kila kitu kuhusu maisha yao na kwamba wanafurahi mno pindi wanawake wanapowapa tiba kimya kimya. Kuna mambo mengi sana ambayo wanaume hawajui kuhusu wanawake na kuna mengi tu ambayo wanaume hawataki kuyajua. Mababa hujitahidi sana kuwapa maarifa watoto wao wa kiume kuhusu wanawake, lakini zoezi hili huwa halina tija kwa sababu hata mababa nao hawajui mengi kuhusu wanawake. Hebu basi tujaribu kujua haya mambo 14 ambayo sisi wanaume hatuyajui kuhusu wanawake. 1. Wanawake hutamani sana kujua maisha ya ex wao. Kila mwanaume bila shaka ameshamsikia mwanamke akisema kuwa hana habari tena na mpenzi wake wa zamani. Sentensi hiyo ina ukweli nusu. Ni kweli uhusiano huo unaweza ukawa umeshapita, lakini bado atataka kujua anachokifanya na yuko na nani. Wanawake huendelea kuchungulia akaunti za mitandao ya kijamii kama vile Instagram na sasa hivi WhatsApp status za ex wao, na pia wakiulizia umbea mbalimbali kuwahusu maex wao kwa marafiki wao. Hii haina maana kuwa anawasiliana naye au anamtamani tena, na wala haina maana kuwa amekuchoka na anataka kupasha kiporo na ex wake. Ni vile tu wanawake wanapenda kufanya hivyo, ni kama ulevi ambao hauzuiliki. 2. Wanawake wengi si wapenda pesa. Kuna imani ya muda mrefu sana kuwa wanawake wengi huweka mbele pesa na mali kwenye orodha ya mahitaji yao pale wanapotafutwa na mwanaume. Cha kushangaza sasa ni kuwa wanawake wengi wala hawako hivyo. Haina maana kuwa pesa sio muhimu kwao, lakini wanawake wengi wanataka mtu ambaye ni mkarimu kihisia, mchapakazi na mtu aliyehamasika. Naamini hii ni habari njema kwa wanaume wapweke wenye kipato kidogo. Ili mradi tu upo imara kihisia na sio mvivu, basi kuna matumaini ya kuwa na msichana mrembo unayedhani sio hadhi yako. Ushauri tu, lakini hapa usichukue habari hii na ukadhani unaweza kumng'oa Zari the Boss Lady. 3. Wanawake hufanya mambo makusudi kukufanya ujisikie wivu. Alipoulizwa kwa nini alikwea mlima Everest, mkweaji maarufu sana duniani George Mallory alijibu ni sababu uko pale. Ni aina hii hii ya ufikiriaji wanawake huwa nayo pindi wanapotaka wakufanye ujisikie wivu. Hufanya hivi sababu wanataka kuwakumbusha wanaume wao wawazingatie. Siku utakayotoka na mwanamke wako special na akawa na chat na wanaume wengine, kumbuka tu anafanya kile wanawake wengi hufanya. Haina maana kuwa anataka kukubwaga, mara nyingi anataka umzingatie. Lakini kumbuka ni stori nyingine kabisa pindi wewe utakapokuwa na chat na wanawake wengine. 4. Bata lao ni kama la wanaume tu. Tunafahamu kuwa pindi kundi la marafiki wa kiume linapoenda baa kwa ajili ya kupata moja ya moto moja baridi na kufurahia, basi kuna mambo ya hofu yanaweza kutokea. Hakuna namna mwanaume angependa mpenzi wake awepo pale. Mazungumzo machafu, mitungi, kutegwa na wanawake mbalimbali, na wakati mwingine ngumi zinaweza kuibuka pale zikachapwa kavukavu. Unajua nini? Hakuna tofauti sana wanawake wanapotoka wenyewe. Sema ngumi zinaweza zisiwe nyingi. Wanaume wengi wafikiria wanawake wanaotoka out kuwa ni akina dada wenye maadili kama yote, waliokaa meza ya duara wakinywa taratibu wine ama strawberry daiquiris, wakifurahia mazungumzo kuhusu mazingira au tamthilia za TV. Unajua nini? Ni bora hata usifikirie kile ambacho huwa wanakiongea. 5. Wanawake wanapenda vurugu kitandani. Usitafsiri na mapenzi ya kulazimishana na yasiyo na ridhaa. Kwa mujibu wa Nan Wise ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mahusiano, fujo huwaongezea wanawake hamu ya tendo la ndoa kitandani na hufurahia zaidi. Kwa hiyo fujo muhimu. 6. Wanawake wanapenda ubaini vitu vidogo vidogo. Wanaume wengi hubaini mabadiliko ya wazi ambayo wanawake huyafanya. Wanaume wengi hubaini pindi mwanamke anapokuja nyumbani na msuko tofauti, kavaa weaving, kaweka wigi, kasuka rasta. Wengi hugundua anapovaa nguo mpya ya thamani na kadhalika. Hata hivyo, wanaume wengi hushindwa kubaini vitu vidogo kama rangi mpya za kucha alizopaka, mkoba mpya alionunua au urembo mdogo aliouweka kwenye nywele zake.
Wanaume huwa na wakati mgumu kugundua mpenzi wake amepungua uzito fulani baada ya kuanza diet. Wanawake hawapendi vitu hivi vikipita bila kutambuliwa. Kama unataka kumfurahisha mwanamke wako, inabidi uwe makini kubaini vitu hivi vidogo vidogo anavyovifanya. 7. Wanawake huangalia pia video za kikubwa. Wanaume wengi wanapenda kuangalia video za kikubwa na huamini kuwa baadhi ya wanawake nao hupenda kuziangalia. Lakini itakushangaza kujua kuwa kati ya watazamaji watatu wa video hizi, mmoja ni mwanamke. Wanaume wana mapenzi mbalimbali katika aina ya video za kikubwa wanazotaka kuangalia, na hata wanawake pia. Tofauti tu ni kuwa wanaume hawajali mkasa wa video hizi na hawajali hata hatua za mwanzo mwanzo, yani foreplay. Lakini wanawake wengi husisimka na kila kitu. Mapenzi ya kawaida, wanawake kwa wanawake na aina zingine za mapenzi. Tabiri nini mwanamke wako hufanya wakati wewe haupo? Huenda ni kile kile unachofanya pindi yeye hayupo. 8. Wanawake wana matamanio. Ni kweli kila mtu ana matamanio, fantasy. Wanaume hutamani kuwa na maelewano mazuri na mabosi wao, kucheza soka la kulipwa, kuwa wanamuziki mashuhuri au kushinda bahati nasibu. Huwaza pia kuhusu mapenzi. Kile wanaume wengi hawajui ni kuwa wanawake nao wana matamanio yao, na sio jiko la ndoto, kwenda kula bata Zanzibar au kuwa na gari zuri. Wanawake wana matamanio kuhusu mapenzi na wakati mwingine yale wayaonayo kwenye video za kikubwa, au kuwaza kula uroda na mtu mwingine zaidi yako. Kumbuka ni mawazo tu. 9. Wanaume hawajui siku za hedhi zikoje kwa mwanamke. Hiki ni kitu ambacho wanaume wengi hawataki kujua. Hiyo ni nzuri sababu huenda hawatojua. Mwanamke wa kawaida hutumia zaidi ya miaka 4 ya maisha yake akiingia kwenye hedhi. Kile wanaume wanachojua kuhusu kipindi hiki cha mwezi ni kuwa kinaweza kusababisha mwanamke kuwa na mood swings na kujisikia hovyo. Haya ni miongoni mwa yale mambo ambayo inabidi ya kupate ndo uelewe. Wanawake wengi husema maumivu wanayopata katika wakati huu ni sawa na mwanaume akipigwa teke kwenye kende zake. Hii ni noma sana. Fikiria kuwa na miaka 4 kwenye maisha yako ukipondwa kende zako. Maumivu yake unadhani ni mchezo? Wanaume hawajui kile wanawake hujisikia wakiwa kwenye siku zao, kama vile vile wanawake hawajui wanaume wanavyojisikia wakipigwa kwenye kengele zao. 10. Wanawake hujiridhisha wao wenyewe. Baada ya kujua kuhusu matamanio walionayo wanawake na hamu yao ya siri ya kufanyiwa ubabe kitandani na kujua kuwa wengi hupenda kuangalia video za kikubwa, sidhani kama itawashangaza wanaume kujua kuwa wanawake nao hupenda kujiridhisha wenyewe. Utafiti wa mwaka 2008 ulibaini kuwa takriban asilimia 90 ya wanawake wenye umri kati ya miaka 18 hadi 30 hujiridhisha wenyewe na asilimia 66 kati yao hufanya hivyo mara tatu kwa wiki. Hata hivyo, tafiti zingine zimesema kuwa asilimia ya wanawake wanaofanya hivyo ni 70. Achilia mbali asilimia hiyo, ukweli ni kuwa wanawake wengi hufanya mara kwa mara. Na kwa sasa, kwa kuwa internet kuna kila kitu, mauzo ya midoli ya kujiridhisha yamepanda juu kweli, hali inaonyesha jinsi wanawake wengi wanavyojihusisha na mambo haya. 11. Mwanamke yuko radhi ale chakula kwenye sahani yako kuliko kuagiza yake. Hii imewatokea wanaume wengi tu. Unaenda kula na mpenzi wako, unamwambia utaagiza nyama choma na chipsi kavu, kisha unamuuliza yeye angependa kula nini. Anakuambia kuwa atakula matunda tu sababu yuko kwenye diet. Unamsisitiza, unambembeleza kuwa aagize chochote chakula, lakini anadai matunda yanatosha. Chakula chako kinakuja na kisha unamwona anaanza kudokoa kidogo kidogo kwenye sahani na kuchukua chochote kilichomo. Sio ishu kubwa kabisa kwa wanaume, lakini inashangaza tu. Kwa nini asingeagiza hata mishikaki basi? Jibu ni kuwa atajiambia mwenyewe kuwa alikula tu matunda, hata kama alikula sehemu ya chakula chako. Ni vile tu huwa wanafanya, inabidi wazoee. 12. Wanawake wanataka watamaniwe na marafiki wa wapenzi wao. Kama wewe na mpenzi wako mmeenda kwenye sherehe ya rafiki yako, basi utagundua anavyojiandaa. Kutafuta gauni la kuvutia, kutengeneza vizuri nywele zake na kujipiga makeup ya kuvutia kunachukua muda. Wanaume wengi hudhani kuwa wanawake hufanya hivi ili waonekane warembo mbele ya mwanaume wake, lakini hii ina ukweli nusu. Wanataka kuonekana wamependeza mbele yako, lakini pia kwa marafiki zako. Moja ya mambo ambayo wanaume hawajui ni kuwa wanawake wanataka watamaniwe na marafiki wa wapenzi wao. Inawafanya wajisikie vizuri. Haina maana kuwa ataenda kuwatongoza marafiki zako, la hasha, bali tu ni kuwa kujiamini kwake huongezeka akijua kuwa wanamtamani.
13. Wanawake hukojoa bafuni. Inakadiriwa kuwa asilimia 80 ya wanawake hukojoa bafuni. Simaanishi mabafu ambayo yana choo mle mle, bafu peke yake. Lakini tofauti na wanaume ambao hufanya kutokana na uvivu, wanawake hufanya hivyo wakiamini ni afya na pia kuna faida zingine. Kuchuchumaa na kukojoa bafuni ni njia nzuri ya kufanya mazoezi na kuchangamsha misuli ya sehemu muhimu za sehemu zao za uzazi. Ni njia ya kujisafisha vyema sehemu hizo. Kujisaidia haja ndogo bafuni husaidia kupambana na fungus za miguuni pia. 14. Wanawake hujamba. Wanaume hili lisiwashtue. Ndiyo, wanawake hujamba. Hukiachia kijambo kwa nguvu ile ile kama wanaume. Tofauti ni kwamba wao huwa na staha zaidi wanapokuwa sehemu za watu. Wanaume wanaweza wakakiachia popote. Wanawake hujizuia zaidi, labda wakiwa peke yao. Ni kitendo cha kawaida tu kwa mwili, na mtu wa kawaida huweza kufanya hivyo hadi mara 14 kwa siku. Umejifunza nini kwenye makala hii? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.